Katika siku ya pili ya kampeni za uchaguzi zinazofanywa kwa pamoja na Dr. Ali Mohamed Shein, mgombea urais wa Zanzibar, na Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika visiwa vya Zanzibar, makamu wa rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilali anaitoa kauli hiyo katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Watuamini kama watu wanaibua kura katika nchi yetu. Katika jambo moja tumelifanya kwa uadilifu mkubwa sana nchi hii, ni kujenga taratibu za kidemokrasia, taratibu ambazo zinakubalika ulimwengu mzima. Ndio maana hapa wapo waangalizi wa uchaguzi, tumewakaribisha, tumewaruhusu, wengine wanafika katika ofisi zetu, wamefika kwa naibu katibu mkuu, wamefika katika katibu mkuu wetu wa CCM, na anafika kila mahali kwenda kuzungumza na watu wanataka kuwazungumza, na wao hawajazungumza hata wakati mmoja kwa kuna wizi au kuna wizi, maandalizi ya wizi wa kura za vyama vya upinzani.
Akizungumza na umati wa wananchi wa Zanzibar waliohudhuria mkutano huo katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dr. John Pombe Magufuli kwa upande wake, mbali na kusisitiza swala la kulinda amani na muungano wa Zanzibar na Tanganyika, serikali yake itaendelea kuzitatua kero nne za muungano zilizosalia sambamba na kulinda maliasili na rasilimali za taifa zinazovunwa bila kufuata utaratibu.
Kero hizo zitamalizika haraka sana, kwa sababu mgombea mwenza ambaye ndiye atakuwa makamu wa rais wa Tanzania na kwa mara ya kwanza atakuwa mwanamama, amekuwa akishughulikia masuala ya muungano katika kazi zake alipokuwa waziri. Kwa hiyo yale yaliyokuwa yamebakibaki tutayamaliza haraka sana kwa kufanya vikao vya pamoja. Lengo letu ni kujenga uchumi wa Tanzania ili uende mbele kwa spidi kubwa sana.
Kwa upande wake, mgombea urais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewataka Watanzania kutoyumbishwa katika kudumisha swala la usalama na amani kwa kuwa ndio ngao pekee ya maendeleo ya taifa.
Si kwa kuwa nchi yetu imekusanyika duniani kote, si kwa maneno na kauli, kwa vitendo, Tanzania ni nchi ya amani. Tutasimamia amani, tutasimamia utulivu, tutasimamia mshikamano hapa. Uchaguzi utakuwa huru, wa haki na amani. CCM oyee! Atakayethubutu kufanya kinyume na sheria za Zanzibar, kinyume na katiba ya Zanzibar, kinyume na sheria ya uchaguzi ilivyoagiza, tutapambana naye kwa nguvu zetu zote.
Emmanuel Buhohela, ITV, Zanzibar.